Abdo Shammakh alipofika kwenye ofisi yangu alikuja kwa lengo la kujenga kiwanda cha kubangua korosho. Alipokuja akaniambia habari yake ya kutaka kujenga kiwanda, tukakubaliana kwa utaratibu wa kujenga kiwanda, lakini Mwenyezi Mungu akaniambia nimwambie kwamba huyu nimwambie swala langu la kujenga msikiti. Nikamweleza yule bwana kwamba bwana, pamoja na habari yako ya kujenga kiwanda, mimi nina mahitaji ya kujenga msikiti hapa wa BAKWATA wa mkoa, msikiti ambao tulishafanya kazi kidogo. Yule bwana pale pale akaniahidi akasema, mpaka hapo ulipoongea mimi nitakuchangia dola 30,000 za Kimarekani, lakini acha niende kuongea na wenzangu nione kama tutaweza kukamilisha kujenga msikiti wote. Basi baada ya wiki kama mbili akanipigia simu akasema, bwana, lile wazo lako wenzangu wamelikubali, sasa msikiti tutaujenga wote. Na alivyosema tutaujenga wote, akamtuma huyu sasa mdogo wake, huyu ndiye atasimamia taratibu zote za ujenzi. Taratibu za ujenzi huyu bwana Malik ndiye atasimamia zote, kuanza kujengwa msikiti mpaka mwisho. Sasa nikaona kwa kuwa hili jambo limeshafikia hatua hii, hamna budi mlijue na mlione. Kwa hiyo bwana Malik amekuja kukiona kiwanja, lakini ule mchoro anao, na ule mchoro ameupitia kwamba ule mchoro hauna zile gharama za ujenzi zote. Umechora picha tu, lakini unapaswa kwenda details kuonyesha zile gharama zote za ujenzi. Na ameshatafuta consultant wa kutengeneza hizo gharama zote za ujenzi, na amekuja awafahamu. Tutapata nafasi mjitambulishe, awafahamu, tuone yale mawasiliano yatakuwa yanakuaje. Na mimi nikamuomba samahani kidogo, nikamwambia hatutakubali sisi tupokee msikiti kama tunaenda kuchukua supermarket, lazima na sisi tuonyeshe mchango wetu kidogo. Tukisha kubali kupokea msikiti kama tumeenda kuchukua supermarket hivi, tunakosa kosa lazima na sisi tutie nguvu yetu hapo.
Barabara.
Mba tukishafika hapa angalau watukute na sisi tumekusanya kokoto, mchanga hivi, ili kazi ikija kuanza na sisi tuwe tumeweka nguvu zetu. Kweli nimefarijika, ilikuwa ni ndoto, sasa ndoto naona inaanza kutafsiriwa kwenye vitendo. Na ni misingi ile ile ya kwamba sisi Watanzania tunaishi kwa undugu wetu bila kujali imani zetu, bila kujali itikadi zetu, bila kujali maeneo tunayotokea. Ili mradi tunawahudumia watu wale wale wote na watu wenyewe kwa imani zetu. Mwisho wa siku tunatimiza malengo yetu ya kuwepo hapa duniani. Mimi kwa imani yangu najua kwa kazi hii ndiyo sehemu ambako ninaweza kuhesabiwa heri.
Nimetumwa mimi na kakangu ambaye yeye ndo mwenye kampuni ya hiyo Shafaa, kutokana na ombi lililotoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kutoka na kwenu nyinyi kuhusiana na ujenzi wa msikiti, na anavyotaka yeye kwa taratibu alifikiri labda ni kama za kule kwao. Ananiambia kesho nenda kaanze kujenga. Nikamwambia no, huku hatuendi namna hiyo, kuna taratibu. Na kwa bahati nzuri swala lenyewe limefika sehemu fika kwa mkuu wa mkoa. Kwa hivyo nina imani kuwa yale mambo mengine ya urasimu yote yataondoka kwenye hili swala, kwa sababu kwanza ni ndoto yake na inabidi na sisi pia tujitahidi tuikamilishe ile ndoto yake. Kwa hivyo kazi ni kubwa na sio ndogo. Mimi ni mdogo sana kwa wengi wenu, kwa hivyo nitakapokuwa nakosea wajibu kuambiwa, na nyinyi wakubwa zangu ikiwa mnakosea pia nitawaambia, kwa sababu ndio Uislamu na hauangalii ukubwa wala udogo, unaangalia lengo kusudia ni kitu gani, muhimu ni msikiti. Kwa hivyo msikiti una mitihani mingi, na jambo la kheri kama tunavyojua Ibilisi ndio wanaingia sana. Na swala la mambo ya pesa na nini linaleta matatizo mengi, mara nyingi inakuwa swala linakuja linakwama. Kwa hivyo taratibu zake za ujenzi huyu bwana ni tofauti. Yeye huwa hapendi kumtafuta fundi Steven au fundi Ahmed, yeye anataka kuipa kampuni, ni contractor. Ni Kwa na kukabidhi sehemu, mimi nataka nijengewe, tumekubaliana pesa kiasi fulani, anakuja mtu anahakiki kuwa stage hii imeshamalizia na analipwa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaitoa ile support. Unaona, eh? Na hata nimeongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kuwa ombi lake lilikuwa ni muhimu, ilikuwa hili eneo liwe na maji, liwe na umeme. Hataki kuwa amalize ujenzi alafu anaambiwa sasa umeme hamna. Kwa hivyo pia nimemwomba mheshimiwa mkuu wa mkoa tu hilo swala pia tuliangalie mapema, ni kwa atakapo contractor kuanza basi vile vitu vya muhimu tayari viwe vishakuwepo, kwa sababu anasema kuna baadhi ya nchi nyingine alikwenda kujenga akamaliza msikiti alafu imefika hamna umeme na hamna maji. Kwa hivyo imekuwa hata zahma nyingine. Kwa hivyo inshallah tutashirikiana pamoja na Mwenyezi Mungu atatufanyia jambo hili wepesi.
Amin.
Na inshallah kadri kwa vile kuna kamati na tutakuwa tunawasiliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, na imani kila kitu kitakwenda uzuri inshallah.
Amin. Inshallah.
Inshallah. Salam.
Fikira hii inatoka kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mr. Gelasius Byakanwa. Mimi ndo najua sana jina lake. Unaona? Sasa kwa kuwa imetoka kwake yeye, unaona? Huyu yeye wacha sisi tunamchukulia kama ni serikali. Sio tunamchukulia, ndio mkuu wa mkoa wa serikali. Kwa hiyo shukrani zote namna atakavyoshukuru, usikia, haziwezi kuacha kufikia serikali hii ya Tanzania, hasa katika hii awamu ya tano ya Mzee Magufuli. Mimi nataja ile neno moja, lakini ana majina yake mengi ile, lakini nalipenda sana hili la Mzee Magufuli hili. Maana ile Gufuli linafanana na kufuli na kufungua. Sasa ameshafungua hapa, sio kufuli tena hapa. Hapa nashukuru sana kwamba tunamtaka sasa mzee huyu mkuu wa mkoa atufikishie salamu zetu hizi kwa rais wetu wa Tanzania Mzee Magufuli kwamba tunafurahi sana atufikie salamu zetu. Asante sana.